Ugonge kwa ile kitanda yenye mlikuwa mnalalia mara tatu asubuhi na jioni, atakusahau kabisa.
Na itafanya kazi?
Itafanya kazi kabisa. Niambie kijana, unataka nini?
Naomba ushauri wako mganga, na pengine hata ukinisaidia na ushauri wako utakuwa umenisaidia.
Nikushauri kuhusu nini?
Sasa iko hivi, kuna msichana tulikuwa tumependana na yeye sana, na tulipendana tukapendana sana, lakini ilifika mahali tukakosana tukaachana. Kisha nikakuja nikafika mahali mimi nikaoa. Sasa after kuoa, sasa huyo msichana anakuwa akinifuata ananisumbua. Sasa sijui hapo utanisaidia nifanye nini.
Je, uko na mtoto na yeye?
Ndio, niko na mtoto na yeye tukiachana, lakini tukiachana aliniambia huyo mtoto si wangu. Lakini saa hii ananifuatilia ananiambia mtoto ni wangu. Sasa sijui itakuwa aje.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Hebu nikuulize, wewe unamtaka ama humtaki?
Mimi simtaki kwa sababu saa hii niko na bibi. Lakini kulingana na yeye alikuwa ameniambia hata wakiwa wawili watakuwa sawa. Lakini mimi nikaona sina hiyo uwezo wa kuwarisha watu wawili. So simtaki.
Mtoto umewahi muona?
Mtoto nilimuona, lakini nilimuona akiwa mdogo. Lakini hiyo sura kusema tu kweli, sura niliona ilikuwa inakaa ya jirani yangu.
Unasema sura ni ya jirani. Unataka huyu msichana akusahau kabisa, asiwahi rudi.
Mimi nataka nisahau kabisa, asirudi.
Hiyo ni kazi ndogo sana, nitakusaidia.
Utakuwa umefanya vizuri.
Shika, enda ugonge kwa ile kitanda yenye mlikuwa mnalalia mara tatu asubuhi na jioni, atakusahau kabisa.
Na itafanya kazi?
Itafanya kazi kabisa.
Utakuwa umenisaidia.
Nenda sasa.
Sawa, asante.